Sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwenye maeneo ya biashara, uvuvi, kilimo, ufugaji, sanaa na usafirishaji. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 2018/19, halmashauri ilitenga jumla ya shilingi milioni 489,532,442.5. Kati ya fedha hizo shilingi milioni 248,911,242 na senti 50 ni asilimia 10 ya mapato ya ndani, na kiasi cha shilingi milioni 240,421,200 ni fedha za marejesho ya mikopo. Mheshimiwa, umeendelea kutoa mikopo, lakini pia wananchi hawa wa Bagamoyo wameendelea kurejesha mikopo hiyo ambayo tumekuwa tukiwapa. Kupata pesa zile ambazo zinakuwa ni sehemu ya marejesho, pia zingine ni sehemu ya mapato ya ndani kwa mwaka husika. Mgao wa fedha zilizotengwa kutokana na mapato ya ndani ni kama ifuatavyo. Ni shilingi milioni 99,564,497 ni asilimia 4. Vijana ni shilingi milioni 99,497 500, yani 564,497, hii ni asilimia 4, na wenye ulemavu ni shilingi milioni 49,782,248, hii ni sawa na asilimia 2. Kuanzia Julai hadi Machi 2019, halmashauri kupitia mapato ya ndani imechangia jumla ya shilingi milioni 55,188,100 na senti 65. Kati ya fedha hizo milioni 22,109,328 na senti 02 zilikopeshwa kwa awamu ya kwanza. Kwa kikundi hiki kabla ya kuweza kuanza zoezi la kutoa mikopo. Karibuni.
Ile ndio ya vikundi gani? Ya halmashauri. Assalamu alaikum. Kwa kuchelewa kufikiri kwamba taarifa hii ya kuombwa kwenye shughuli nyingine, ujenzi wa shule ya sekondari ya Msangazaji kuanzia kule ilani ya uchaguzi. Sina hakika tangu awamu ya kwanza mpaka sasa jumla tumeshakopesha vikundi vingapi, lakini takwimu za awamu hii zinaonyesha kuna vikundi takriban 13 sasa ambavyo vitakwenda kunufaika na mkopo huu kwa jumla ya shilingi milioni 57. Lakini la pili, niwapongeze ninyi wana vikundi kwa kuamua kujikwamua. Mngeweza mkaamua kuacha kabisa kukopa, lakini madhara ya kuacha bado yangewasumbueni ninyi wenyewe. Maana mikopo hii dhumuni lake ni kukufanya wewe uinuke kiuchumi, uweze kujitegemea, uondokane na umasikini, kukuinua wewe kutoka katika uchumi wa kipato cha chini usogee katika uchumi wa kipato cha kati. Mmefanya uamuzi mzuri sana wa kuamua kuja kujiunda katika vikundi mbalimbali na kuchukua mikopo hii na kuichangamkia fursa hii. Na mimi niseme hizi fedha hizi ni za kwenu, zimetengwa kwa ajili yenu, Lakini si za kwenu peke yenu, za kwenu ninyi pamoja na wananchi wengine wote ambao wanastahili kupata hii mikopo. Ndio maana ukawekwa utaratibu maalum wa kukopa na kurejesha. Unachukua mkopo, unakwenda kuifanyia shughuli ya biashara, unakwenda wazungu wanasema kugenerate ama kuzalisha fedha unaochukua hapa, unakwenda kuizalisha, na kuizalisha kwenyewe sharti uweze kumudu kurejesha